Bwana, hii ndio Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kuwa mambo ni mazuri sana tena sana. Bwana, kuna mengi sana ambayo tunaweza kuzungumza. Siku ya jana tunaona Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny walikubaliana kuachia video ya Nesa Nesa, wimbo ambao unakimbiza kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wa ndugu yetu Harmonize pia unaweza kuona pia naye amesema siku ya kesho anaachia nyimbo mpya. Sasa hatujajua kuwa inaenda kupindua ambazo zipo kwenye top, na leo ameshare pia kuhusiana na wimbo wake Furaha Yangu Ni Wewe, wimbo ambao unakimbiza sana. Lakini sio huo tu, Me Too ambao ameshirikishwa na Abigail Chams pia unaweza kuona ni wimbo ambao pia unakimbiza mpaka sasa hivi. Lakini kitu ambacho kinazidi kuniuliza maswali mengi kichwani na kipo kichwani mpaka sasa hivi ni kwamba najiuliza vipi kuhusiana na swala zima la ushindani. Unajua Bongo sisi hatuna utaratibu wa kuachia nyimbo kwa kuangalia mwenzako anaachia au nini, kwa sababu juzi kati tu, ni siku ya jana imetokea pale kwa ndugu zetu Nigeria, Davido aliacha kutoa wimbo wake baada ya kusikia Wizkid pia anategemewa kuachia wimbo siku ya leo. Kwa hiyo yeye bana akasema mimi ngoja nikuachie soko dogo, pambana na vitu kama hivyo. Lakini Bongo yani kila mmoja anaachia la kwake ili mradi vikapigane huko juu na vitu kama hivyo. Lakini albamu ya Harmonize inasubiriwa kwa hamu sana, ni albamu ambayo imesubiriwa sana na amezungumza mengi sana kuhusiana na albamu hii kuwa anaweza kwenda kuchukua nayo tuzo za Grammy. Sasa tujajua kama inaweza kufika huko au isifike huko, lakini Abigail Chams pia tunajua ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye ngeli na vitu kama hivyo. Tunasubiri kwa hamu kuona nyimbo ipi ambayo itaachiwa. Siku ya jana tumeona Nesa Nesa imetoka video ambayo sasa hivi pia inazidi kukimbiza katika mtandao wa YouTube pale, watu wengi sana wanazidi kuangalia, lakini wimbo huu kimataifa ndio umepenya zaidi tofauti na Tanzania. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukiangalia kabla video kutoka kwenye ukurasa wa ndugu yetu Diamond Platnumz alikuwa na share clip mbalimbali watu wakicheza Nesa Nesa nje ya nchi na kuonyesha ushirikiano mkubwa sana. Hicho ndio kitu ambacho kimepelekea wao kuona bana, ngoja tuingie tuka rekodi video ya huu wimbo alafu tuhakikishe kuwa tunauachia. Na mimi pia nazidi kusema kuwa hapa ndani ya Zoa TV tutazidi kukusogezea taarifa zote hizo na kujua kipi ambacho kinaendelea, lakini jua kabisa kuwa Harmonize yupo tayari kuachia wimbo wake. Mimi yangu macho yako macho tunajumlisha kwa pamoja, lakini kule mwisho akamaliza kuwa amefall in love, maana kwamba amependa vibaya mno na amezama kwenye penzi. Penzi gani la Abigail Chams au la nani? Tunasubiri kujua, kwa sababu tunajua huyu ni mtaalamu ambaye wanabadilisha sana mahusiano yake mengi sana, na hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza ni wapi huko ambapo Harmonize amezama. Lakini baada ya Abigail pia mabadiliko tumeyaona kwa ndugu yetu Harmonize, amekuwa sio mtu wa kuvuta tena mabangi na vitu kama hivyo, mamoshi na vitu kama hivyo ameacha. Sasa hivi amekuwa mstaarabu, maana kwamba yule ambaye unampenda akikwambia acha kuvaa viatu vaa malapa, utavaa malapa mpaka ukivaa suti. Ni ukweli usiopingika, kwa sababu tumeona hili linatokea kwa ndugu yetu Harmonize. Hao wengine wote pia walishindwa kumtoa huko, lakini Abigail Chams pia amekuja akasimamia nafasi yake bana ya Harmonize na kuambia bana, haya mamoshi siyapendi vibaya mno, na ndugu yetu akabadilisha. Acha kabisa. Mimi nazidi kuhakikisha kuwa Zoa TV tunakuwa familia, tunazidi kuyajenga taratibu, tuzidi kuelewana na kujuana vizuri sana tena sana.